Ongezeko la ushiriki wa kampuni za kigeni hususan kutoka taifa la China katika maonyesho ya kimataifa ya utalii ya Karibu Fair yanayofanyika jijini Arusha kumetajwa kuwa kiashirio tosha kinachoonyesha kuwepo kwa ongezeko la idadi ya watalii kutoka taifa hilo ambalo linatajwa kuwa na nguvu kubwa kiuchumi. Tupate taarifa kamili.
Takwimu za hivi karibuni za kimasoko zinaonyesha kwamba taifa la China pekee kwa mwaka huu limekuwa na watalii milioni 106 ambao walitoka nchini humo kwenda nchi mbalimbali duniani, na kwa maana hiyo ushiriki wa kampuni zaidi ya 36 katika maonyesho ya kimataifa ya utalii ya Karibu Fair kunaweza kuiweka Tanzania katika nafasi nzuri ya kushiriki katika soko hilo, huku mifumo ya malipo kwa wageni ikionekana kuelemewa.
Kwamba tuna changamoto ya kuintegrate mifumo yote. Kwa mfano, tunahitaji mtu akiweza kubook kuja National Park Tanzania, mfumo wa Ngorongoro, wa TANAPA na wa Wildlife Division uwe ni mfumo mmoja na wote wawe na pay points zinazofanana kwa mara moja.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa maonyesho hayo wanasema ushiriki wa makampuni ya kigeni utaongeza idadi ya wageni na hivyo kuwalazimu kujipanga vyema zaidi katika kutoa huduma za usafiri na malazi kwa wageni wanaotarajiwa kutembelea vivutio mbalimbali nchini, hali ambayo itaendelea kuimarisha utalii zaidi.
Invite wageni kutoka nchi za nje waje hapa kama ma travel agency, travel agent tunawafuata nyumbani kwao huko makwao huko, sisi tunataka wao watutembelee hapa.
Tunawaahidi wateja wetu tutaendelea kuwapa product nzuri, after sales service nzuri. Sekta ya utalii iendelee kutanuka Tanzania, na sisi tutaendelea kusupport hiyo sekta in all ways possible.
Na vile vile tumejaribu kuigeuza iwe kwa starehe ya watalii watakayekuja hapa, waende kwa ustarehe mpaka Serengeti, Ngorongoro, wapi.
Maonyesho ya Karibu Fair ambayo yalifunguliwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Jumanne Maghembe yanatajwa kuwa ya kwanza kwa ukubwa kwa ukanda wa Afrika Mashariki na ya pili barani Afrika. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.